Wazinu aqwalakum, na yapimeni maneno yenu. Fa innal insana, kwani hakika mwanadamu, kabla an yatakallama, kabla hajazungumza, kuna siri kubwa sana. Ewe mwanadamu, ielewe siri hii pevu. Fa innal insana, hakika ya mwanadamu, kabla an yatakallama, kabla hajaanza kuzungumza, siri kubwa iliyopo, yamliku kalamahu, binadamu anaweza kumiliki maneno yake. Akitaka anaweza akayazuia asitoke, kaona ehe, hapa itakuwa vimno, ngoja nzuie, na akitaka atayachia atoke ovyo. Lakini kabla hajasema anakuwa na uwezo mwanadamu wa kumiliki maneno yake. Tena anaweza akayapamba, anaweza akayatilia pozi, anaweza akatamka kwa namna aitakayo, anaweza akayapandishia sauti na anaweza akayaregezea sauti, anaweza maneno yake akayatilia feelings, yule ambaye anayasikiliza akapata hisia maalum. Penye huzuni akaiona huzuni kubwa mno kutokana na ubingwa wa msemaji anapozungumza, na pahala penye furaha akaiona furaha kubwa mno, na pahala penye tamaa akaingia tamaa haraka haraka, na pahala penye hofu akaogopa, akaogopa. Yote hayo ni ubingwa wa msemaji. Msemaji akiwa mzuri ndivyo inavyokuwa hiyo, huwahi wala huthubutu hata kujikuna pahala unaogopa. Mathalan, kuna kunguru, kuna ndege ametua kichwani kwako na unaogopa ukijikuna ataruka, nawe wataka kumkamata. Ndivyo unavyokuwa mbele ya msemaji aliyekuwa anajua kuzungumza. Kama Mwenyezi Mungu atampa mtu kipaji cha kusema maneno, kuutumia ulimi wake, basi kabla ya kusema huwa anamiliki ulimi wake na anakuwa bingwa kupamba yale maneno, anafanya kwa namna atakayo. Huitwa kilimwengu msanii. Anayasani maneno yake, anayapamba, anayafanya katika hali ambayo, na ndiyo maana ukaona maudhui hutungwa pengine na watu wengine, akatafutwa mfikishaji. Jamani, maudhui hii tumtafute nani aiwasilishe kwa watu, hata maudhui hii iweze kuathiri. Na anaweza mtu mwingine akazungumza maudhui ile ile isiathiri kitu, kwa sababu hana ile art ya kuzungumza, hanayo ule usanii wa kuzungumza, hanao. Kwa hivyo maneno yanamhitajia msemaji. Maneno yale yale akiyasema mwingine utaona hayakuathiri, hayana uzito, lakini akiyazungumza mwingine yanakuwa na uzito maalum. Sasa ielewe mwanadamu siri hii pevu. Mwanadamu ana sifa moja Mola wake amemuumba, anayo sifa hiyo. Kabla ya kuzungumza maneno huwa anao uwezo wa kuamiliki maneno yake. Kabla ya kumponyoka anayatayarisha, anayapanga hasa maneno. Hapa nitafanya hivi, hapa nitafanya hivi, hapa nitapanda hivi, namna kama hivi. Na lakinahu, lakini yeye mwanadamu, idha takallama, hapo atapotamka sasa, yashamponyoka maneno. Wakati huo mambo hugeuka, badili ya yeye kuyamiliki yale maneno, matokeo yake malakahu kalamuhu, hummiliki yeye maneno yake. Sasa yanambana, hatoki. Amekwisha sema zamani gani, na kitokacho kinywani hakirejei, ndio kimetoka. Jitahidi yatoke maneno mazuri katika ulimi wako. Jaribu kutoa dhahabu katika ulimi wako. Jaribu kutoa maneno utakayopenda kuja kusikilizishwa siku ya Kiyama, kwamba haya ndo maneno yangu mimi nilipokuwa duniani nikizungumza hivi. Usije ukaona tabu hata kutega sikio kusikiliza maneno yako mwenyewe, na yote yaliyosema yamerekodiwa na malaika wa Mwenyezi Mungu, yamehifadhiwa. Utakuja kufunguliwa ukanda kutoka kwenye kinywa cha malaika, uione sauti yako we mwenyewe.
Hakikupungua chochote. Kama ni Qur'ani, wallahi utapenda kusikiliza ikiwa umelipa hukumu zake, sheria zake, utapenda wewe mwenyewe kujisikiliza. Na kama itakuwa ni vurugu vurugu kwenye Qur'ani hiyo, tupa tupa, ponda ponda, utaona inna lillah, hii ndo Qur'ani niliyosoma mimi duniani, mbona ishanitosa Qur'ani hii, ishanipeleka pabaya. Qur'ani gani hii? Hakadha, hii ndio siri kubwa iliyoko kwa mwanadamu. Kabla hujasema unao uwezo wa kumiliki maneno yako, lakini yakikuponyoka maneno, kama umezoea mwana wa kadha wa kadha na mamae, kama umezoea jinsi kadha kadha kadha, basi fahamu kwamba hayo yashaki kugeukia maneno yanakumiliki wewe na yanakukamata, yanakubana, hutoki kisha hutoki. Na ulimi siku utoambiwa ucharaze, utacharaza. Hebu sema ulioyasema duniani, utacharaza ulimi yote, uyaseme yote. Kuna kitu katika ulimi wako kuliko ile disk inayowekwa kwenye kompyuta. Ni kitu kidogo sana ulimi, na vitu vyote ulivyovitamka tokea uzaliwe mpaka unakufa, basi vimehifadhiwa, vimo ndani ya ulimi wako. Vikitiwa pahala ulimi, twambie kasema nini huyu, basi naam, yanakuja yote maneno yote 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 yote. Mwanadamu kafanya mambo duniani ya ajabu. Una uriwaindi ukanda na unakupa kila kitu, sura yote, maneno yote, kila kilichofanyika unakupa kila kitu. Sikwambii Mwenyezi Mungu tena atake kuyarejesha yale yote ambayo yamefanywa na waja wake, ashindwe? Abadan, hatoshindwa na hilo. Idha takallama al-insanu mallakahu kalamuhu, anaposema mwanadamu hummiliki yeye hayo maneno yake. Maneno yanakuwa ndiyo bwana aliokamata hatamu, na binadamu atakwenda kwa mujibu wa maneno hayo, yatamfikisha pahala pabaya sana. Na tukumbuke vile vile kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu aliyoitamka kwenye kitabu chake kitakatifu Qur'an al-Karim pale aliposema walaqad khalaqnal insana. Maana siku zote hatuoni sisi kama ulimi una hatari kubwa. Tunaweza sisi kwa urahisi kabisa tukajiepusha na mijidhambi mikubwa mikubwa ya ushirikina, ya zinaa, ya liwati, kusema uongo na hivi na hivi, lakini kuna makosa ya ulimi tunayadharau, tunayaona kama ni madogo, ni mazungumzo ya kawaida tu, na kumbe hatari yake ni kubwa mno mno. Mwenyezi Mungu anasema walaqad khalaqna al-insana, sisi tumemuumba mwanadamu. Tulipomuumba mwanadamu, wana'lamu, na tunayajua vizuri, ma tuwaswisu bihi nafsu, yale yote ambayo yanamfanyia wasiwasi katika moyo wake, anaoyawaza, anaoyapanga, tunayajua, lakini kabla hajayatamka, kabla hajafanya, hatumhisabu kati ule pale. Lakini kila alichokipanga tunakijua, kapanga ukhabisi au kapanga mema tunayajua. Wa nahnu aqrabu ilayhi, na sisi tutambueni vizuri enyi viumbe, tumemkurubia zaidi huyo binadamu, tuko karibu naye sana, min hablil waridi, kuliko hata mshipa wake wa kuvutia pumzi, jinsi tunavyomjua kiumbe wetu huyo. Sasa kwa kuwa tuko karibu naye sana, ina maana hatuponyoki katika anayoyafanya na anayoyasema. Kwa hivyo ma yalfidhu min qawlin, hajawahi hata kutamka neno lolote lolote, kwa maana lolote imekuja hapa kwa tanwin, min qawlin, neno lolote zuri, baya, kwa sauti kubwa, kwa sauti ndogo. Je, neno lenyewe lina harfu mbili tatu au harfu yake ni moja tu? Katamka anamtamkia mamake mzazi kwamba anaona tabu kumtuma, anaona tabu kumuomba pesa, basi katamka ile Mwenyezi Mungu anaijua.
Na ndiyo maana akasema katika sura Bani Israil, fala taqul lahuma uffin, msije mkatamka kitu kutoka katika vinywa vyenu kuwajibu baba na mama, hata tamko la uffin. Uffin ndo tamko dogo zaidi kuliko maneno yote duniani, na Mwenyezi Mungu angekuwa anajua tamko jepesi zaidi kuliko uffin pale angelilitumia, lakini uffin ndo la mwisho. Ni kama kutoa mguno tu wa basi tamko tayari kisha tamka mtu hiyo. Ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi, isipokuwa mbele yake binadamu raqibun, yuko mngojeaji malaika, atidun, tayari kuliandika neno lile. Maneno yetu yanaandikwa kama vinavyoandikwa vitendo, na maneno yanaandikwa. Tujitahidi kuyapeleka maneno mazuri. Soma Qur'ani sana Muislam, kila siku ipate juzuu moja. Mwezi mmoja hitimisha Qur'ani yako, nenda mwendo huo. Na katika saumu yako jihifadhi sana na ulimi wako, utaharibu kila kitu katika mambo ya saumu. Na Mwenyezi Mungu hana msamaha na kosa la ulimi katika funga, hana msamaha. Utabaki umeshinda na njaa na kiu kubwa, kwa sababu kuchunga ulimi. Uchunge sana ulimi, tena ujihisabu barabara. Ukikuta umekutana na mtu wawili yenu na mkaanza kumzungumza mtu, hisabu kwamba lo, kosa langu la kwanza tayari hilo chapatikana. Kama utalia kwa Mwenyezi Mungu, lia sana, utake msamaha sana, nenda kaswali rakaa mbili ili uombe msamaha kwa neno uliosimama na mwenzako ukazungumza, umetamka kitu kibaya, umemsema mtu. Nenda, Mwenyezi Mungu akitaka atakusamehe. Na kama hivyo tena unaingia kwenye mashiatillahi, na asipotaka atakuadhibu. Lakini mambo kwa hakika yameingia dosari. Ukiendelea hivyo mara ya pili, mara ya tatu ni hatari. Sasa saumu inaharibika kabisa. Mwenyezi Mungu haikubali saumu ambayo ndani yake mna maneno ya uongo, mna maneno ya matusi, mna maneno ya misengenyo, mna maneno ya mibezo, na mna maneno ya kusema watu. Mwenyezi Mungu hakubali. Na mna maneno ya chokochoko ya kugombanisha watu, hakubali Mwenyezi Mungu saumu hiyo. Maana ya kuitwa saumu al-imsaku, ni kujizuilia. Na katika atakiwayo kujizuilia, mtu auzuie ulimi wake, usiwe unatamka mambo ovyo ovyo, auzuie. Kama unatamka utamke mema. Umma za nyuma funga zao zilikuwa hata kusema hawaruhusiwi. Sisi kwa udhaifu tulioonekana nao tunaruhusiwa kusema, lakini tukisema tuseme mazuri matupu. Tukisema mabaya funga zitaharibika, zitaharibika. Idh yatalaqa almutalaqiyani, kumbuka pale ambapo wanapokea wapokeaji wawili. Anil yamini, mmoja yuko kuliani anapokea mema, wa anishimali, na mwingine yuko kushotoni anapokea maovu. Kaidun, wamemkalia kidete binadamu hao, hawachoki, hakuna kurilidhiana kwamba labda mtu kachoka ana usingizi waje wengine, yupo ndo kazi yake kae kwa hivyo, wala haimshiki pahala njaa ikabidi amwambie mwenzake nikamatie kazi yangu na kwenda kula kwanza, nikamatie kazi yangu na sinzia kidogo. Hapana, wao wako katika hali moja tu, la yatanakahuna, hawaoani kwamba labda mtu atakwenda kwa mkewe kwanza kupeleka kiteweo, la, wala yatanamuna wala yanamuna, wala hawalali, na wala yakuluna wala yashrabuna, hawali wala hawanywi, wala yusufuna bidhukurati wala bilunutha, hawasifiwi kwamba wana viungo vya kiume au viungo vya kike. Wao ni ibadu rahmani, waja tu wa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Hiyo ndiyo sifa yao. Kwa hivyo kaidun, wamemkalia kidete mwanadamu, wanamvizia, wanamngojea anapotamka kitu, linapomponyoka jambo. Wewe hujitambui mwenyewe, unapeleka tu. Na Sifa zako zimekuwa nyingi, unasifiwa sana kwamba ni msemaji fulani, msemaji bwana wewe. Hii baraza hii haiwezi kunoga mpaka aje fulani, watu wote kimya, ngoja aje fulani sasa hivi hapa. Na mwenyewe unaona unasifiwa sana kwamba unasema sana, kumbe kusema sana kwako ni hatari huko. Sasa mengine yatakuwa mazuri na mengine yatakuwa mabaya, na aghlabu mengi yanakuwa ni mabaya. Ma yalfidhu min qawlin, hawahi binadamu kutamka hata neno dogo, illa ladaihi, isipokuwa mbele yake raqibun, yuko mngojeaji, atidun, anamsubiri aandike. Ya ayyuhalladhina amanu, pia Mwenyezi Mungu ametuambia katika mambo ya ulimi, ametuambia ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu kijumla, na katika kumcha Mwenyezi Mungu wakulu, nasemeni qaulan, neno sadida lililokuwa jema, semeni maneno mema. Chanzo cha kuharibikiwa mwanadamu ni ulimi wake. Mkitamka maneno mema na mkamcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anaahidi yuslih lakum a'malakum, atakutengenezeni Mwenyezi Mungu vitendo vyenu vyote, wayaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu yote. Waman yuti llaha wa rasulahu, na mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mjumbe wake, faqad faza fawzan adhima, huyo atakuwa amefaulu kufaulu kukubwa. Ulimi, tizama ulimi ulivyokuja ndani ya Qur'ani na hatari yake. Waqala jalla jalaluhu, akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, waqul liibadi, Muhammad sema kuambia waja wangu, waambie nini? Yaqulu allati hiya ahsan, wanaposema waseme lile lilokuwa zuri. Kuna jambo limejificha hawalijui wao katika ulimi wao. Waqul liibadi, sema Muhammad kuambia viumbe wangu, yaqulu allati, wanaposema waseme yaliyo mema. Yaqulu allati hiya ahsan. Kwa nini? Kwa sababu inna shaitana, hakika ya shetani, yanzaghu bainahum, anatia chokochoko baina yao kwa ulimi, anamvizia mtu kwenye ulimi. Shetani anataka kumpotoa mwanadamu kwa ulimi wake zaidi kuliko hata matendo yake, anamwanza kwenye ulimi. Madhali mwanadamu ulimi wake hauna control, unasema ovyo, basi shetani huwa anapiga vigelegele kwamba hapa ninachukua bure, laini kazi yangu laini, haina haja hata kupelekwa komando wa kishetani. Komando wa kazi gani? Hata polisi constable vile vile ni ghali, labda kijivalantia kidogo kipelekwe hivi, labda hivi atatosha, kwa sababu tayari binadamu yuko kwenye maovu ya ulimi. Ulimi hauna kizuizi, kwa hivyo anauachia tu, akiuza biashara yamini zake za uongo, akizungumza mazungumzo yake ya uongo, maneno yake ni kugombanisha, maneno yake kufitinisha, kutokucha kusema watu. Shetani hana kazi kubwa, kazi kubwa anayo shetani kwa mtu anayekuwa kimya sana. Halafu ulimi wake akianza kusema, basi anayosema ni kumtaja Mwenyezi Mungu, kusema kusoma Qur'ani, ima kama anasema anakwenda kuelimisha watu mambo ya Mwenyezi Mungu, kuamrisha mema, kukataza mabaya. Hapa shetani huwa anapata tabu sana, huyu anamfanya kuwa ni adui yake mkubwa sana. Lakini yule ambaye laini kwenye ulimi wake, basi mambo yamekwisha. Inna shaitana yanzaghu bainahum inna shaitana kana lilinsani aduwan mubina, na hakika shetani amekuwa kwa mwanadamu ni adui aliye dhahir, adui wa wazi wazi shetani. Ayuha alikhwatu alaizza, enyi ndugu watukufu, hii leo ni sehemu ya 10 ya maudhui afati lisani, atahdhir min afati lisani, tahadhari inayotakiwa ichukuliwe na Muislamu katika hatari na makosa na maovu ya ulimi. Na sehemu hii ndio ya mwisho, insha Allahu taala tutakapokutana tena tutazianza maudhui nyingine.
Ni mategemeo yetu ya kwamba waliofahamu maudhui hii kwa kuisikiliza kwa makini wamefahamu uzuri nini hatari ya ulimi, chombo hicho, na sasa watakuwa ni watekelezaji wazuri sana wa ibada za Mola wao, huku wakiwa wanachunga sana ulimi. Sheti uwe mkaidi, sheti uwe mkakamavu katika kutumia ulimi wako, sheti umfahamu aliyopo sasa mbele yako ni adui yako, lakini yeye ni shetani kwa sura ya kibinadamu. Shetani wa kijini akishindwa kukupotoa, anamtafuta mwenzake, anamtafuta rafiki yake, shetani wa kibinadamu aje kwako akuchokoe chokoe mpaka uingie katika maovu ya ulimi, upate kuharibikiwa na mambo yako yote. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat-tafasir warzuqna ittiba'a. Allahumma zayyinna bizinati al-Quran. Allahumma zayyinna bizinati.